Karibu ndugu mtazamaji wa TBC1 katika kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho dhima yake ni kukuelimisha ndugu mtazamaji juu ya dhana pana ya uzalendo. Mtazamaji wa TBC1, kipindi cha leo kimerekodiwa katika manispaa ya Morogoro. Kama ambavyo unaweza ukaona nyuma yangu hapa ni katika mzunguko wa Msamvu, lakini jambo la kupendeza kabisa kwa hakika, Morogoro ya leo imetengenezwa vizuri sana, na hii inaonyesha kwa namna gani ambavyo uongozi wa halmashauri ya manispaa ya Morogoro kwa hakika inaongozwa kizalendo. Nini ambacho unakwenda kukisikia kutoka katika manispaa ya Morogoro? Tunakwenda kukusanya maoni ya Watanzania hususan wazalendo, nini ambacho wanaongelea juu ya rekodi za serikali ya awamu ya tano katika ngwe ya kwanza 2015 mpaka 2020. Nini ambacho wamekiona kimefanyika katika sekta ya afya, kimefanyika katika sekta ya maji, imefanyika katika sekta ya elimu, imefanyika katika sekta ya uchukuzi, imefanyika katika sekta ya umeme vijijini na maeneo kadha wa kadha. Watanzania hawa wanakwenda kutoa maoni yao, nini ambacho wamekiona kilichofanywa na serikali ya awamu ya tano katika ngwe ya kwanza. Lakini pili, Watanzania hawa wanakwenda kuelezea nini matumaini yao katika ngwe ya pili ya serikali ya awamu ya tano kwa kipindi cha mwaka 2021 mpaka 2025. Mtazamaji wa TBC1, wakati tunakwenda kuwashuhudia Watanzania wenzetu wakitoa maoni yao, nataka nikupe mambo matano muhimu sana kwa mkoa wa Morogoro. Mkoa huu una historia kubwa, ni katika mikoa ambayo ya kwanza kabisa mara baada ya Tanganyika au Tanzania bara kupata uhuru wake hapo Disemba 9, 1961. Mkoa wa Morogoro mwanzoni ulikuwa ni katika jimbo la Mashariki ambayo iliunganisha Morogoro ya leo, Pwani pamoja na Dar es Salaam, lakini pia mikoa ya Lindi. Mtazamaji wa TBC1, lakini mkoa huu sasa una sifa takribani tano ambazo zinaupambanua, hasa ikianzia katika serikali ya awamu ya kwanza iliyoongozwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sifa ya kwanza ya mkoa huu, mara baada ya Tanzania bara kupata uhuru wake, wakati baba wa taifa anatengeneza mkakati wa kuiendeleza Tanzania, aliweza kuitambua mikoa ya kimkakati kwa ajili ya kuendeleza viwanda, na mkoa wa Morogoro pamoja na mkoa wa Tanga na Dar es Salaam ilichaguliwa kuwa mikoa ya kimkakati kwa ajili ya kuendeleza sekta ya viwanda. Na moja kati ya viwanda ambavyo vilikuwa hapa kipindi cha serikali ya awamu ya kwanza ni pamoja na kiwanda cha mafuta ya kula ambacho kilijulikana kama Moproco, lakini vile vile kulikuwa na kiwanda cha ngozi ambacho kilikuwa kinatengeneza viatu na bidhaa mbalimbali za ngozi, lakini kulikuwa na kiwanda cha canvas kwa maana ya mazulia, kulikuwa na kiwanda cha magunia na sabuni. Hivyo ni baadhi tu ya viwanda ambavyo vilikuwa hapa. Kwa hiyo Morogoro ilikuwa ni mji wa kimkakati wa sekta ya viwanda. Lakini mkoa huu pia ulikuwa na sifa kubwa nyingine ya pili kwa upande wa shirika la reli. Mara baada ya mwaka 70 Tanzania kuweza kuagiza vichwa vya treni kutoka Canada, hapa palitengenezwa karakana kubwa kabisa ambayo ilikuwa inahudumia injini hizo za ambazo zilijulikana sana kama Canada au 88, kwa kuwa zilikuwa na namba 8820, 8821 na kadhalika. Kwa hiyo ama zilijulikana kama Canada kwa sababu zilitoka Canada, au 8820 series au 8820 series. Hapa Morogoro ndipo wataalamu ambao waliweza kufundishwa jinsi ya kuzifanyia matengenezo injini hizi waliweka makao makuu yao. Kwa hiyo ilikuwa injini zote za shirika la reli Tanzania zinafanyiwa matengenezo hapa. Lakini mkoa wa Morogoro pia una sifa ya kuweza kuwa eneo mojawapo katika nchi ya Tanzania ambapo wakimbizi kutoka nchi kadhaa za kusini mwa Afrika ambazo zilikuwa zinapigania uhuru waliweza kuweka kambi hapa. Lakini nitaweza tu kuongelea wakimbizi kutoka Afrika Kusini au kwa maarufu kabisa wapigania uhuru. Katika mkoa wa Morogoro walikuwa na kambi nyingi, lakini kambi kuu ilikuwa ni katika eneo la Mazimbu, hatua chache kutoka hapa Msamvu, na vile vile katika eneo la Dakawa. Na nikwambie jambo moja, hii kambi ya Mazimbu pamoja na Dakawa, hapa aliweza kuishi aliyekuwa rais wa ANC aliyechukua nafasi ya Nelson Mandela mara baada ya kufungwa mwaka 1962. Huyu aliitwa Oliver Tambo. Aliishi hapa kwa muda mrefu sana hadi pale ambapo chama cha ANC kilipohamishia makao makuu yake katika mji wa Lusaka. Pamoja na ANC kuhamishia makao yake katika mji wa Lusaka, bado maeneo ya Mazimbu pamoja na Dakawa yalikuwa muhimu sana kwa wapigania uhuru hawa. Na nikwambie kwamba moja ya watu ambao walikuwa wakiishi hapa na kufanya shughuli zao kuendesha chama cha ANC ni pamoja na katibu mkuu Alfred Nzoo. Wote wawili hawa wamekwisha tangulia mbele ya haki. Kwa hiyo katika mkoa wa Morogoro wakimbizi wa Afrika Kusini walitengeneza makazi yao ya kudumu na kwa hakika walistawi sana. Lakini mkoa wa Morogoro pia ulikuwa ndio mkoa mkakati wa kuzalisha umeme wa gharama nafuu wa maji katika bwawa la Kidatu. Hili ni bwawa ambalo likamilika miaka ya 60. Ndilo lilokuja kuwa uti wa mgongo wa uzalishaji umeme wa Tanzania kabla ya miaka 80 kuongezwa mabwawa ya Mtera pamoja na bwawa la Kihansi. Mtazamaji wa TBC1, hiyo ndio Morogoro. Sasa ni zamu ya Watanzania hawa waweze kukueleza nini maoni yao juu ya utendaji kazi wa serikali ya awamu ya tano katika ngo ya kwanza mwaka 2015 mpaka mwaka 2020 na nini sasa matarajio yao juu ya uchapakazi wa serikali hii katika ngo ya pili ambayo inaanza 2021 mpaka 2025.
Naitwa Mwalimu Neema Matingo. Niko hapa kwa kweli kuzungumza mambo mazuri ambayo rais wetu Dr. John Magufuli ameyafanya katika kipindi cha awamu ya kwanza ile ya miaka 5. Ni mambo mengi ameyafanya, lakini leo ningependa kwa kweli kuongelea mambo mawili matatu. La kwanza kabisa ni kuhusu uboreshaji, utengenezaji wa miundombinu ambayo ameendelea kwa kweli kuimarisha. Nazungumzia kuhusu kuiunganisha Tanzania kwa barabara ambazo kwa kweli kuna sehemu nilienda, kwa mfano Tabora kule nilikutana na barabara ambayo haikuwepo. Kuna kipindi watu walikuwa wanasafiri muda mrefu sana kuelekea maeneo mengine, lakini kwa kupitia awamu hii chini ya uongozi thabiti wa rais wetu, sehemu kama ile, maeneo kama yale yameweza kufunguliwa. Ni maeneo mengi, lakini kwa kweli kwa kuhusu miundombinu ni kitu ambacho kwa kweli nimekiona na napenda kumpongeza rais pamoja na watu wengine ambao wanaendelea kufanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba Tanzania yetu inakuwa ni Tanzania ambayo tunaweza tukakaa na kujivunia. Cha pili ni kuhusu elimu. Kumekuwa na mwamko wa elimu sana. Napenda kuongelea nikiwa kama mwalimu, napenda kuongelea ualimu, tena elimu msingi, ambapo kungekuwa na mwamko kutoka kwa wanafunzi, wazazi, watu wanapenda kuwapeleka wanafunzi wao shule kutokana na kwamba kwanza gharama za elimu hazipo tena, especially kuondolewa kwa ada. Watu wanasoma kuanzia shule ya awali mpaka sekondari bure. Kwa hiyo wazazi wale ambao hata hawana uwezo wameweza kwa kweli kuwapeleka watoto wao shuleni. Lakini pia tumeangalia kwamba ukiangalia hata uwajibikaji, ufundishaji, walimu na mambo kadhalika ambayo yanaendelea shuleni yamekuwa ni yale ya ubora zaidi, kiasi kwamba wazazi wengi kipindi hiki wameamua kuwapeleka watoto wao hata shule tu za sekondari za kawaida, sio kama vile zamani ambapo nampeleka mtoto wangu private kwa sababu hizi shule za serikali ziko hivi na hivi. Lakini pia tunapongeza pia juhudi ambazo zimefanyika kuhakikisha kwamba shule za sekondari za zile ambazo tunasema za zamani za serikali zimeweza kufanyiwa ukarabati, zinavutia mpaka unaweza kwenda sehemu ukasema da, hii shule ilikuwa miaka mingapi iliyopita kabla ya hapa, zilikuwa ni shule ambazo unaziona kabisa kama yani hazivutii, majengo yameharibika, kila kitu kiko shaga na baga. Lakini kwa kipindi hiki kwa kweli juhudi zimefanyika na zile shule zimefanyiwa ukarabati. Lakini pia ningependa kusema kwamba ishu ya uwajibikaji, kuna uwajibikaji ndio, kunawezekana kuna watu wawili watatu au watu wanne ambao bado hawajajua kwamba wanatakiwa kuwajibika. Yani popote pale ulipo unahisi kwamba hii nchi ni yako na ni lazima uwajibike kwa namna moja au nyingine. Na ni mambo ambayo ningependa yaendelee, kwa mfano kwa mawaziri na watu ambao wameteuliwa kwa kipindi hiki kijacho, kwamba mambo yale ambayo tayari yalikuwa yameanza kufanyika basi yaendelee kufanyika kwa ubora zaidi. Kwa sababu sisi kama Tanzania, kama nchi, nilikuwa naongea na kaka yangu mmoja, nikasema kwa Watanzania wengine wanaweza kufikiri kwamba hii nchi sio nchi nzuri tukalinganisha na nchi. Kwa kweli nchi yetu ni nzuri sana na Mungu ameibariki kwa vitu vingi sana, lakini Kama tulivyoona mwanzo, kama kulivyokuwa kulikosekana kwamba usimamizi wa vitu kadhaa, madini hayajasimamiwa vizuri, watu hawajakumbushwa kuhusu wajibu wao kuhusu nchi itakuwa mbaya. Lakini tunaona kipindi hiki mabadiliko, watu ambapo wamekaa wanaangalia, wanasema da, hii nchi ni kweli ni nchi nzuri sana, ni nchi ambayo ina vitu vingi sana, vitu vya thamani sana, na kwamba hivi vitu vikisimamiwa vizuri basi tutaweza kuendelea na kuendelea mbele zaidi kuliko hapa tulivyo. Lakini kitu ambacho ningependa kwa kweli kusisitiza ni kwa mfano kitu kimoja ambacho kikubwa tumefanya kama nchi, utunzaji wa mazingira. Yaani kile kitendo cha kukataza ile mifuko ya plastiki na vitu kadhalika, hilo kwa kweli tumelishinda. Kwa sababu mitaani ulikuwa ukiangalia unaona makaratasi yanapeperuka, ukikaa baridi au upepo ukija basi makaratasi yanainuka yanakuwa kama ndege. Lakini saizi unaona kabisa hakuna makaratasi yanazunguka yanafanya. Lakini pia mazingira, tusisubiri serikali ije iseme jamaa safisha mazingira. Kila mtu popote alipo, nyumbani kwako, panda miti, panda maua, safisha mazingira ambayo yanakuzunguka. Basi mimi ningependa kuongea moja kwa moja na rais wangu. Kwa kweli ningependa pia kuchanganya na Kiingereza. Keep it up. You are doing a great job, unafanya kazi nzuri mno kiasi kwamba na kuombea kwa Mungu, Mungu aendelee kukuimarisha afya yako, aendelee kukupa huyo moyo wako wa uzalendo, na kwamba sisi kama nchi tunakuangalia wewe tukitegemea kwamba baada ya miaka hii mingine basi tutakuwa sehemu ambayo hatukutegemea kama katika maisha yetu haya tunaweza tukawa. Basi Mungu akubariki Rais, na Mungu ibariki Tanzania. Asante.
Jina langu Hadija Kilabila. Kero yangu kubwa huku stendi ya Mafiga, wale wenzetu wa Mafiga waliokuwa pale Masika inatakiwa waje huku nao tufanye biashara. Mkuu wa mkoa waangalie huku stendi, sisi tunaua misingi, hakuna kazi, gari haziingii, zinaishia Masika. Kwa hiyo natakiwa asimamie wale wote wawafukuze waje huku stendi, haina watu, abiria hamna, wote wanangojea Masika pale gari. Hiyo ndio kero yangu.
Majina naitwa Zahara Isa, ni mfanyabiashara manispaa Morogoro, stendi ya Mafiga. Upande mwingine ni mwenyekiti wa wafanyabiashara machinga stendi ya Mafiga. Changamoto tuliokuwa nayo humu ndani, kweli tumefanyiwa mambo mazuri, stendi iko vizuri kupita kiwango, yani ni stendi ambayo ni ipo kama ya kimataifa. Changamoto kubwa humu ndani kwamba gari haziingii humu ndani, zinaishia njiani. Tulikuwa tunaomba ombi kwa mkuu wa mkoa kwamba alitambue hili mpaka alitambue hili swala kwamba stendi imetengenezwa iko vizuri. Je, lengo ni nini mpaka magari yaingie humu ndani? Kwamba hata sisi wafanyabiashara tunapata changamoto kubwa, tumewagaia tu nafasi, wanaacha meza zao kukimbia, kwamba hakuna mtu wa kumuuzia, kwamba gari zote zinaishia njiani humu ndani haziingii. Kwa hiyo kama serikali imeweza kutambua hilo, au kama serikali imeweza kutengeneza stendi ambayo kwamba yani ni stendi nzuri ambayo yenye mvuto, tulikuwa tunaomba ili swala walisimamie kwa makini kwamba kwa nini watu gari zinaishia njiani haziingii humu ndani. Ndio changamoto kubwa humu ndani.
Naitwa Gilbert Zakaria Rechipya, dereva wa mradi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wa kufua umeme megawati 2115. Jambo langu la kwanza nitakalo ongelea katika awamu hii ya tano ni usimamizi thabiti wa mapato na matumizi ya serikali kwa sekta zote kama TRA, halmashauri, sekta ya madini, mifugo na misitu. Hapo mwanzo makusanyo yalikuwa yanapatikana, lakini hayajulikani yanakwenda wapi au yanatumika vipi. Lakini sasa hivi kwa serikali ya awamu ya tano ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli inaonyesha nini kinachopatikana na matumizi yake. Akisema anataka hapa patengenezwe kwa gharama hii, fedha inayopatikana inayokwenda pale inafanya kazi ile ile. Jambo la pili, usimamizi thabiti wa matumizi na mapato ya serikali. Hii ni kwa sababu kukusanya mapato ni jambo jingine na matumizi ni jambo jingine. Kuboresha kwa sekta ya huduma za jamii ikiwepo hospitali, elimu, maji. Nimempenda sana Dr. Dorothy Gwajima Alivyoongelea lile swala la maiti, ikiwa hospitali mtu ameshafariki, gharama zinaletwa pale, anazuiliwa asichukuliwe mpaka alipe fedha ambazo zinahitajika. Lile ni kosa, inabidi marehemu aheshimiwe. Hili swala sasa hivi limekuwa ni zuri na limepigwa marufuku kwa madaktari wanaohusika na hilo swala. Uteuzi sio ufalme. Uteuzi ni kuteuliwa na kutenguliwa vile vile. Mtu akiteuliwa leo hii, kwa mfano kateuliwa kama waziri, basi anajisahau, anaona kile cheo ndio imekuwa dhamana kwake, hajui kwamba uongozi wa awamu ya tano unakupa wiki mbili, usipokidhi mahitaji, usipoenda na kasi, unatumbuliwa. Kwa hiyo tusishangae mtu akapewa wiki mbili akatumbuliwa akaja mwingine. Jambo lingine, utekelezaji wa mradi ya kimkakati. Mradi ya kimkakati kama vile SGR ni mradi ambao umetengwa hela nyingi sana, na tulikuwa hatutegemei kitu kama hichi. Rais wetu mpendwa John Joseph Pombe Magufuli atakuja kukifanya kwa miaka hii hapa. SGR inatoka Dar es Salaam mpaka Morogoro kwa kiwango kizuri tu na kazi inaendelea. Haya, twende kwenye bwawa la umeme. Bwawa la umeme kule linaendelea vizuri na hatua kubwa sasa hivi iliyofikiwa ni hatua nzuri ya kimkakati ya uendelezaji wa mradi unaendelea. Ukipita Ihumwa kwenda Hombolo, ukifika Ipala umeme upo, wameshusha transformer pale. Ukifika Kimvi mwanzoni kuna ka transformer, lakini kwa kwenda mbele katikati hakuna transformer, na wananchi wa pale wanapata shida, wanahitaji umeme kwa ajili ya maendeleo yao, na wanaipenda hii awamu ya tano serikali ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Namshukuru sana waziri wa nishati na madini, naomba aliangalie hili wa umeme, aliangalie hili Mheshimiwa Medard Kalemani alitazame swala hili, afike pale na yeye aangalie, kwa sababu naona watendaji wake hawalichukulii umakini sana swala kama hilo. Namshukuru sana rais, nampa heko, tunamuombea aendelee achape kazi. Mtu akileta vitu visivyoeleweka, tumbua, weka mwingine, serikali itakuwa na heshima, serikali itakaa vizuri. Mpaka sasa hivi ukiingia kwenye mahospitali huduma nzuri. Mamangu mimi alipata operation, kapelekwa Benjamin Mkapa, kafanyiwa operation 3, lakini ninachoshukuru kapona na hakwenda nje, kafanyiwa pale pale. Kwa hiyo watu wa Tanzania tusikimbilie hospitali za nje. Vile vile mahospitali hapa kwetu yameboreshwa vizuri na huduma zinapatikana. Sasa hivi ukiingia kwenye sekta yoyote ile unakuta watu wamenyooka hivi, hakuna mchezo. Ukifika ndani ya dakika 10 umeshapata huduma. Hakuna mtu unamkuta ana chati anafanyaje, hakuulizi una shida gani. Uwajibikaji katika kazi za serikali lazima uwepo. Mtu akikosea, mtu akifanya tofauti, lazima awajibishwe. Itakuwa ni jambo jingine mtu kufanya kosa alafu asiwajibishwe. Kwa hiyo tunaipongeza sana hii serikali ya awamu ya tano ya Rais mpendwa Joseph John Pombe Magufuli kwa kazi anazozifanya. Vile vile tunamuombea Mungu sana, na ninapata kigugumizi atakapotoka yeye. Hatujui ni nani, hatujui ni mtu gani atakuja kuendeleza hii mipango ambayo anaifanya Joseph John Pombe Magufuli. Nampa kongole sana rais wetu kwa kazi zake nzuri, kwa kuwa na msimamo, na Mungu ambariki sana. Ambariki sana kila anapofanya kazi. Asante sana.
Mimi naitwa Herman Enrico, ni mkazi wa mkoa huu wa Morogoro, hasa Morogoro mjini hapa, na najishughulisha na taratibu za ukopeshaji kwa watumishi wa umma. Taasisi moja inaitwa taasisi ya Bayport Financial Services. Kwa kitu ambacho nimekifurahia kwa serikali yetu ya sasa hivi chini ya uongozi wa kiongozi wetu mkuu Dr. John Pombe Magufuli, kwanza nimefurahia katika sekta mbalimbali ambazo amejaribu kuziinua.
Juu sasa amezipa kipaumbele kama sekta ya afya, cha kwanza, kwa sababu ukiangalia sasa wagonjwa wetu walikuwa wakienda kwenye mahospitali yetu mikoani, wengi walikuwa wanapata shida sana. Sasa ukiangalia kwa wagonjwa wengi ambao wanaingia katika hospitali zetu, wengi walikuwa wasikilizwi vizuri. Saa nyingine mtu anaweza akafika pale halafu daktari anampita au nesa anampita pasipo kuangalia huyu mgonjwa ni wa aina gani. Lakini kwa sasa hivi, kwa uongozi uliopo sasa hivi, tunajivunia hata sisi wakazi wa hapa tukienda kuhudumiwa katika mahospitali zetu tunapokelewa vizuri, tunafurahia huduma yetu kwamba kweli tuna kiongozi ambaye anatusimamia katika hospitali zetu. Pia ukiachana na hilo, hata ukiangalia kwenye upande wa biashara mbalimbali, watu wengi walikuwa wamezoea ule mfumo wa pesa za nje nje, lakini kwa sasa hivi kulingana na kiongozi wetu alivyo mahiri, amesimama kidete na kuhakikisha kwamba Watanzania wote mali shughuli zote wanazozifanya wanufaike nazo. Kwa hiyo unajikuta hata mtu yeyote anayefanya shughuli yake kwa uhalali anafaidika na ile shughuli yake anayoifanya. Kwa hiyo kama mtu alikuwa anapata kipato ambacho ni nje na kazi yake, kwa sasa hivi amefunga, na ndio maana unakuta vijana wengi unakuta tunalalamika mtaani, lakini sio kwa tunalalamika kwamba pesa hazipo, hapana. Ni kwamba shughuli unayoifanya kihalali inakuingizia kipato na yeye hajafunga pale. Sema ni swala la kodi tu, kwamba watu wengi tulikuwa tunakwepa kulipa kodi, lakini kwa sasa hivi kwa sababu Dr. Magufuli anataka hii nchi yetu iendelee mbele, iwe zaidi ya hapa tulipo, ndio maana unakuta amebana zaidi ili watu hata kama wanafanya shughuli zao walipe kodi kwa manufaa ya Watanzania wote. Kwa ndio hilo tu. Kwa kweli mimi nashukuru sana uongozi wetu uliopo kwa sasa hivi.
Majina naitwa Gaston Golden Mfuruki. Mimi ni mkazi wa Kiegea Nguvu Kazi, Kionda, Manispaa ya Morogoro. Mimi ni mwalimu nafundisha shule ya Kiegea, shule ya msingi. Kusema ukweli, katika awamu ya kwanza nampongeza Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli hasa kwa kazi nzuri aliyoifanya ya kurudisha utumishi wa umma uliotukuka. Sasa hivi ukiingia maofisini, ofisi yoyote kunakuwa hakuna foleni. Hata sisi watumishi kama ni walimu, wazazi wanakuja, tunawahudumia kwa wakati mwafaka. Kwa kweli hilo, ile nidhamu katika kazi, nampongeza sana Mheshimiwa Rais. Alafu Mheshimiwa Rais katika hili kwa nyongeza yake, nampongeza pia kwa kitendo chake. Iwe waziri sasa hivi hata kwa mtoto mdogo wa hali ya chini bado anamsikiliza. Katika hilo pia kwa wakazi wa Morogoro kuna mradi mmoja wa Wafaransa, sijaujua undani zaidi, lakini nilisikia bungeni kwa kuangalia mwenyewe kwamba wameingia mkataba wa kutengeneza mradi wa maji mkubwa sana katika mkoa wa Morogoro. Hilo pia namshukuru Rais kwa sababu niliona waheshimiwa wazungu kwa kushirikiana na serikali ya mkoa wakija kwenye bwawa letu la Morogoro linaitwa Mindu, wakikagua kwamba wanaweza kulipanua ili wakazi wa Morogoro tuweze kupata nini, maji ya kutosha. Kwa hiyo na hivi ukija Kiegea kwetu huko naona kama mabomba yanachimbwa, lakini wanasema maji hamna, isipokuwa wanajiandaa kwa mradi mkubwa utakapofunguliwa basi sisi tupate maji, lakini sio kwa Kiegea tu, ila kwa Morogoro nzima. Hilo nampongeza Rais. Lakini nina ombi langu kwa Mheshimiwa Rais, na hii sijui niite kero ama labda changamoto inayotukabili sisi raia wa hali ya chini. Kero hili na ninaomba limfikie Mheshimiwa Rais au waziri husika, Mheshimiwa mpya waziri wetu Dr. Gwajima, Dorothy Gwajima. Kero lenyewe Mheshimiwa ni la afya. Afya kwa kweli tunapata tabu sana. Unampeleka mtoto mdogo, kwa sababu zamani tulikuwa tunasikia kwamba mtoto mdogo kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 5, mama mjamzito, wote wale wanahudumiwa bure na serikali pamoja na wazee wetu. Lakini kwa sasa hivi sio, ni kinyume. Unaenda pale mtoto mdogo umempeleka, unashangaa unaondoka na gharama ya 40,000 40 na kitu. Kwa hiyo ningeomba katika idara ya afya tutengenezewe kitu mbadala, sijui kiwe kitu gani, labda kama ni hizi bima, walau serikali kwa kupitia kodi yetu itenge fedha kwamba wananchi wetu wako wangapi, labda milioni 60, basi tutengenezee kadi, kila mwananchi apate kadi ili apate unafuu wa kutibiwa. Yaani hilo ndilo kero kubwa sana kwa wakazi wa Morogoro. Sasa wale tunaokutana nao kwenye vijiwe na sehemu zote za kazi, tunaongelea swala la afya. Tunaomba Mheshimiwa Rais aliangalie kwa ukaribu katika awamu ya tano hii, amini awamu ya tano ngwe ya pili, atusaidie katika Kitendo cha kupata unafuu wa kutibiwa afya. Katika afya pia kwa watumishi, ile kadi yetu ya bima watumishi ni kama ina mipaka fulani kiasi kwamba unaweza ukatibiwa tu, lakini umelazwa unaambiwa sasa hapa unalipia. Sasa kwa nini inalipia inalipia magonjwa madogo tu, mfano malaria, yani unapewa Panadol na hizi dawa za mseto na kadhalika. Ukimaliza hapo biashara imeisha, unaambiwa ulipie na mambo mengine. Basi hizi ndizo kero. Lakini pia naomba nichukue nafasi hii kwa muda kidogo tu, nisiharibu muda. Nampongeza Mheshimiwa Waziri huyu mwanamke aliyeingia sasa hivi Dorothy Gwajima, katusaidia pia. Kuna kero moja lilikuwa linapatikana mochwari. Kama kuna gharama za matibabu, una marehemu wako kafariki, unadaiwa marehemu, upewi marehemu kwenda kumzika, unaambiwa mpaka ulipe zile gharama. Lakini juzi katoa rai kwamba hapana, sitaki marehemu akataliwe, bali aruhusiwe akazikwe, nyinyi mtaendelea kuwadai ndugu zake. Kwa hiyo hicho pia nakipongeza, lakini manake ni uongozi wa Mheshimiwa Rais. Napongeza sana katika hilo. Asante sana Mheshimiwa mwandishi wa habari.
Naitwa Moses Sai Nyema, nakaa maeneo ya ujenzi hapa mjini Morogoro. Na awali ya yote nashukuru sana kwa Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuchaguliwa kuwa rais kwa awamu nyingine ya pili, aweze kumalizia muda wake. Cha pili, nimshukuru kwa jinsi anavyozidi kuibadilisha nchi yetu katika upande wa miundombinu na sekta za afya na zingine zozote zinazohusika ikiwemo na maji. Kuna changamoto chache ambazo ningejaribu kuzielezea kwa hapa Morogoro. Ukianza na barabara, kuna barabara ambazo zinatakiwa zifanyiwe ukarabati, mfano ya kutoka mjini kwenda Msamvu kidogo imekuwa ni finyu ukilinganisha na idadi ya magari ambayo yanapita. Magari makubwa inabidi yazunguke Iringa Road ambayo ni mbali kidogo, baadaye ya kupita hapa kutoka hapa kwenda Msamvu. Na sehemu na barabara kutoka Dodoma kuja Morogoro hapa kuna baadhi ya sehemu kuna changamoto zake. Kwa hiyo kama rais anatakiwa amulike pia katika upande huo. Nije sehemu nyingine, sehemu ya afya. Afya mfano kama hospitali yetu ya mkoa kuna changamoto zipo ndogo ndogo, lakini cha muhimu na cha msingi huduma pale zinatakiwa ziboreshwe kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ukienda na mgonjwa pale huduma zinazopatikana pale ni nzuri, lakini zinatakiwa ziboreshwe, mfano katika mfumo wa madawa na vitu vingine kama hivyo. Kingine ambacho nataka kuongelea ni upande wa maji. Hapa Morogoro maji tunapata baada siku moja, siku inayofuata tunapata maji. Lakini mimi nilichokuwa nataka niongelee, kuna baadhi ya maeneo hapa mjini Morogoro, mfano maeneo ya Kihonda kule, kuna sehemu maji hayajafika. Kwa hiyo kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye tumemchagua kwa kura nyingi, kwa hiyo anatakiwa aangalie lile eneo aweze kupeleka maji, awaambie MORUWASA aweze kupeleka maji. Kingine ambacho naweza kumalizia ni kuhusu sisi vijana, kama ambavyo amejipambanua kwamba anahusika na vijana kwa namna moja na vijana tupo wengi, wengine wamemaliza chuo wako mtaani, wengine wamefanya nini. Sasa mimi nilikuwa naomba kama ombi kwa sisi vijana wa Morogoro, aje hapa tuzungumze naye, hata kama sio yeye, atume mwakilishi wake, tujaribu kuungana kama ambavyo anafanya sehemu zingine. Vijana wanaungana, anawawezesha, wanazidi kupambana na maisha yao. Kwa hiyo sisi tunamuomba kama vijana wa Morogoro atume mwakilishi akiwemo labda waziri wa vijana, aje hapa tuweze kuzungumza naye, aweze kutufikishia salamu zetu.
Naitwa Wilson William Singo, mimi ni mkazi wa hapa Morogoro. Kwanza mimi nampongeza rais wetu kwa ujasiri aliokuwa nao, maana ametusababisha hata sisi wananchi kuwa na ujasiri, kwa sababu kitendo tu cha kutuaminisha au kutusababisha sisi tuwe kutuondoa woga katika swala la corona, lile limekuwa ni tiba tosha kwa Mtanzania, kwa maana kwamba kila Mtanzania sasa hivi anajiamini. Lakini pia namshukuru rais wetu kwa jinsi anavyofanya kazi na mwongozo wa kazi unavyoenda vizuri kwenye swala la miundombinu, kwa sababu tunaona kabisa kazi inayofanyika, tunaona miundombinu inavyoendelea kujengeka, tunaona stendi mpya hapa Morogoro imejengwa, Tunaona soko limetengenezwa vizuri na tunaona pia kuna idara zingine ambazo huwa zinaendelea kurekebishwa kwa viwango vya hali ya juu sana. Kwa hiyo tunamshukuru rais wetu kwa kazi anayoifanya, kwa sababu hata tunapotoa kodi zetu tuna uhakika kwamba kodi zinaenda kufanya kazi, kwa sababu tunaona kinachofanyika kwenye nchi yetu. Kwa ujumla tunaona nchi inajengeka, nchi inajengeka kwa kasi, tunaona maendeleo yanaenda kwa kasi na maendeleo makubwa sana ambayo ukiangalia kihistoria ina maana kwamba tunavunja rekodi kwa ujumla. Lakini naomba niende moja kwa moja kwenye kero yangu, maana mimi ni dereva naendesha gari la maji taka hapa Morogoro mjini, lakini kero yangu ni kwenye, niende moja kwa moja kwenye taasisi ya maji taka na maji safi. Kutoka Januari mwaka 2020 tumepandishiwa ushuru hiyo sio kodi, ni ushuru tu wa maji taka kutoka kwa shilingi 3,000 mpaka 23,600 kwa kila trip unapoingia kumwaga kwenye mabwawa ya MORUWASA. Sasa ile imetupa ugumu wa kazi kiasi kwamba hata tajiri mwenye gari inabidi anakuambia kwamba kama hutafikisha kiwango kinachotakiwa, kwa sababu mimi ninalipa kodi, basi leta gari ipaki nyumbani. Kwa hiyo tumepata ugumu katika eneo hilo kidogo kutokana na ushuru uliopandishwa. Ninaomba kwamba swala hili Mheshimiwa wetu Rais wetu Joseph Pombe Magufuli uliingilie kati, kwa sababu sio kwamba tunakataa kulipa ushuru, lakini ushuru kutoka kwenye 3,000 mpaka 23,600 ni kwamba ni kiwango kikubwa ambacho kinasababisha tunashindwa kuendesha majukumu yetu ya kila siku, kwa sababu tuna familia, watoto wanatakiwa wapate haki zao za kimsingi za kila siku. Kwa hiyo swala hili naomba uliingilie kati ili ingalau tupate unafuu kidogo, maana kusema kweli kwa namna hiyo hali yetu imekuwa ni ngumu sisi ambao tunahusika katika eneo hilo la maji taka.
Kwa majina naitwa Andrew Thomas, ni dereva wa bajaji kwa maana ya usafirishaji. Ni mkazi wa Morogoro, naishi Nane Nane. Tunaishukuru kwanza serikali ya awamu ya tano kwa maendeleo makubwa ambayo kwa mkoa wa Morogoro tumeona kama serikali jinsi ambavyo inafanya shughuli kubwa katika kutuletea maendeleo wakazi wa Morogoro. Kwa kwanza tumeona soko letu jipya pale ambapo nafikiri Mheshimiwa Rais atakuja kulizindua mwenyewe, soko kubwa na la kisasa, nafikiri kwa Afrika Mashariki ni soko kubwa pia. Lakini ukiachana na soko ambalo linaweza likahudumia wakazi wengi pamoja na shughuli mbalimbali za hapa mjini Morogoro, lakini pia tuna stendi mpya ya Mafiga. Stendi mpya ya Mafiga ni stendi kubwa na ya kisasa na kuna maeneo makubwa ya kufanya biashara kwa hasa hasa sisi wafanyabiashara wa kipato cha kati. Baada ya kutoa pongezi hizo, lakini pia kuna changamoto ambazo zimekuwepo kutokana na mabadiliko au maendeleo hayo. Kama tunavyojua, kunapokuwa na maendeleo lazima kuna kuwepo pia na changamoto zake ndogo ndogo. Soko nimesema ni kubwa, lakini pia stendi nimesema ni kubwa na ni nzuri kwa sababu imechukua eneo kubwa, kwa hiyo imepelekwa nje ya mji kidogo. Kwa hiyo kupelekwa nje ya mji kidogo stendi ile imeleta adha kwa sisi watumiaji wa ile stendi. Zamani kabla stendi haijahamishwa, magari ya Kionda yalikuwa yanatokea Kionda, yanakuja yanaingilia step left hapa Masika, then yanaenda stendi ya zamani ambayo ilikuwa ni hapa karibu. Lakini leo hii magari yote yanaishia hapo hivi, kama unavyoona magari yote yanaishia pale vile. Kwa hiyo itamlazimu mtu kama alikuwa anaenda TRA ofisi ya kule achukue bodaboda tena apande aende ofisi za kule kama ni TRA, benki pamoja na shughuli nyingine mbalimbali. Lakini hivyo hivyo kwa abiria ambao wanatokea Kionda, kuna wengine ambao wanazungukia stendi mpya ya Mafiga. Kwa hiyo tena atoke Mafiga kuja mjini inakuwa inachukua tena nauli au gharama kutokana na kwamba kule ni mbali. Nilikuwa naomba kama inawezekana serikali iangalie swala la usafiri kwa maana ya kwamba magari yao yanazunguka kama ni maeneo haya yanaacha abiria maeneo haya, alafu then yanaenda stendi kuchukua abiria wengine. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu nilikuwa naomba tuangalie hili swala la usafiri. Lakini pia tukiachana na swala la usafiri wa daladala, pia kuna usafiri wa bajaji.
Usafiri wa bajaji umekuwa kero kubwa sana kwa wananchi wa Morogoro, hasa hasa kwa wakazi wanaotokea maeneo ya Bigwa, maeneo ya Nane Nane pamoja na Kilakala. Stendi imepelekwa kule hospitali kubwa ya bajaji. Kule ni mbali sana, mtu atoke hapa atembee mpaka kule kwa mguu ni parefu sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali kwa maana ya manispaa pamoja na TARURA ndio ambao wanahusika na upangaji wa vyombo hivi vya usafiri. Nilikuwa naomba angalau stendi hii ya zamani ambayo ilikuwa imetumika zamani, sasa hivi imebaki ni eneo la wazi. Unaweza wakatenga vistendi angalau waweke bajaji labda kama ni 10 au ni ngapi, waweke utaratibu mzuri ili waweze kuturahisishia sisi wananchi kuweza kupata usafiri kwa urahisi. Lakini pia tatizo lingine ambalo linajitokeza ni kamata kamata imekuwa nyingi sana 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 kwa serikali. Nafikiri ni TARURA ndio wanaodili na swala la kukamata kamata, kwa sababu bajaji pamoja na vyombo vingine ikiwemo bodaboda imekuwa ni lazima kwamba kama ni kupaki sehemu fulani lazima upaki sehemu hiyo. Ukikuta labda umeenda umechukua labda kuna mtu umemfuata umekaa pembeni pale, atakwambia hii sio parking, lakini ukiangalia kweli ni parking. Kuna mmoja alikamatwa juzi tu yani tairi limezidi kidogo na ndo alikuwa anaingia, kwa hiyo akamkamatia pale pale, wana zile nani zao za kulock zile kama lock za kulock matairi. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali ituwekee mazingira rafiki hasa kwa sisi wananchi wa kawaida kwenye swala zima la usafiri. Kwa kuhusu miundombinu mingine, kama mnavyoona barabara wanarekebisha sasa hivi. Kweli na wasifu sehemu nyingine wanafanya vizuri serikali na kuweza kutuletea maendeleo vizuri.
Kwa jina naitwa Oktatus Ndiu, mkazi wa Morogoro mjini, lakini naomba tu nimpongeze Mheshimiwa Rais Pombe John Magufuli kwa kazi zake alivyoiweka vizuri, lakini wananchi, kwa kero yangu kama ni mwananchi, uchumi tunaenda kwenye uchumi wa kati, lakini tunaomba awamu hii ya tano aachie tu fursa kidogo tu japo ya fedha kwa wa bodaboda. Tunasifiwa kwamba bodaboda wengi ambao tumejiajiri, bajaji wamejiajiri, lakini pia kwamba sawa tumejiajiri na vijana tunajitahidi sana kufanya kazi, lakini ndani ya kufanya hiyo kazi, lakini kwamba hatupati fedha, hatupati hela kabisa. Kwa hivyo atuachie japo tu, atuangalie kwamba na sisi wanyonge wa chini tupate fursa ya fedha. Kwa hilo tu ni muombe awamu hiyo ya tano, huku tuendelee na kazi yetu, tuendelee na jinsi alivyoandaa yeye kufungua miundombinu, viwanda nini, aendelee kupiga kazi, lakini kwamba kwa kazi yake ni nzuri na wote tunamsifia vizuri, wala hajakosea hata kidogo, lakini kwamba kuna sehemu moja tu atuachie sisi wanyonge wenyewe tupate fursa ya fedha kidogo. Maana ni wanyonge sawa, lakini kwamba hela hatuna, ila tunasikia tu kwamba tunamuona kama anavyofanya shughuli zake, mara akamtumbua huyu, mara akafanya hivyo, ni vizuri, lakini kwamba fedha aachie fursa ya hela mnyonge na yeye imfikie hela. Kuna mwingine kwamba mnyonge sawa, anajitahidi kufanya kazi vizuri, lakini kipato hapati. Kwa hilo nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Zakaria Joseph, ni mkazi wa Morogoro hapa mjini, lakini mzaliwa wa Morogoro vijijini. Kwanza ninashukuru kupata hii nafasi kuzungumzia kwa ajili ya watu ambao wanaishi vijijini. Nataka nikumbushe serikali kuwa Tanzania haijengwi na wananchi wanaoishi hapa mjini, na kuna wananchi pia wanaishi vijijini, wakumbuke. Tuna shule ya kata imejengwa kata ya Singisa, sekondari imejengwa ng'ambo ya wananchi, yani kuna mtu amekatiza. Sekondari ipo ng'ambo, wananchi wanaishi ng'ambo. Maji yakijaa likizo yanaanzia mwezi wa 3 hadi mwezi wa 5. Elimu bure, watu wanasomaje sasa? Ina maana kuna wanafunzi wanapata likizo kabla hata muda wa likizo. Walimu wanarudi mjini, wanakuwa hawafanyi kazi. Kwa hiyo serikali tunaomba angalie hili pia. Shule yenyewe ambayo tunaizungumzia imejengwa kata ya Singisa, wilaya ya Morogoro vijijini, tarafa ya Bwakila. Na ni shule ya kata ambayo imefunguliwa 2010. Hadi sasa hivi kwa maendeleo kwa kielimu ipo chini. Kwanza shule haina maktaba, maabara imejengwa imekuwa kama urembo, hamna vifaa. Alafu kingine walimu wanaopelekwa kule wengine wanaenda tu wanaenda wanaonesha sura, wakirudi mjini kurudi tena kwa wafuatiliwe. Hasa tuelewe kwamba hawa walimu wanakuja huku wanaenda tu kutalii kule, kurudi mjini kupumzika, ama hatuelewi, maana hawafuatiliwi inavyoonekana. Alafu kingine ambacho ni kero zaidi kwamba wanafunzi, shule haina hosteli, wanafunzi wanapanga mitaani. Mule mitaani wanafunzi ambao hakika wanasababisha pia kupewa mimba kwa sababu hakuna hata usimamizi. Hamna hosteli, hiyo shule haina hosteli. Nyumba ambayo inatumika kwa hosteli ni nyumba ya mtu binafsi ambao watu wanalipia hela pale.
Hakuna muda ambao unajulikana muda huu wanafunzi wapo wanafanya labda ni group, ni discussion haieleweki. Kwa hiyo tunaomba mheshimiwa kwa awamu hii haswa watie kipaumbele kwa ajili ya mazingira ya vijijini. Ni hilo tunaloomba, kwa sababu tukiangalia muda ambao wa kushiriki kuchagua hadi vijijini nasi tunashiriki pia. Sasa lakini utekelezaji tunaona tu majengo yanajengwa mjini, vijijini kule, na maana kwamba kusai mtandao huko Singisa ninavyokuambia, kupiga simu unaweza ukapanda kwenye mnazi ndio upate network. Hamna network Singisa. Shule imejengwa, mawasiliano hamna. Sasa kukiwa na shida kwa sana watu wa mjini wanafanyaje mawasiliano? Shule nzima si, mimi nimesoma Singisa huko huko. Nipo form 3 kitabu cha civics kimoja darasa zima. Sasa tunasomaje elimu bora? Elimu bora itatoka wapi? Kwa ni hilo mheshimiwa.
Majina naitwa Joshua Henry, mkazi wa Morogoro mjini hapa. Nina kero langu tatu hapa kwa Morogoro mjini hapa. Kwanza nampongeza Rais Magufuli, ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anajali sana wananchi. Kero ya kwanza ni mabodaboda. Mabodaboda wanaonewa sana na matrafiki. Bodaboda akipaki tu akishusha abiria wake tu, trafiki anamvamia. Faini shilingi 30,000. Akitaka kuzungumza hauna cha kuzungumza. Hapo ni faini tu. Mara vibao. Zaidi zaidi hawa maboda fasta wanasumbua sana Morogoro mjini hapa. Rais Magufuli, utuone sisi wakazi wa Morogoro. Maboda fasta Morogoro mjini wanasumbua mabodaboda. Na sisi hatuna ajira nyingine. Umeelewa? Sasa sisi tutakimbilia wapi? Trafiki ikikukamata polisi. Mkifika ndiani unipatie shilingi 5,000. Si bora nikatoe faini shilingi 30,000 serikalini? Najua Rais Magufuli anaisaidia 30,000 yangu kwenda kujenga mradi wa umeme au mradi wa reli ya mwendo kasi. Kero langu la pili mimi Morogoro hapa, mazingira ya miundombinu ya maji sio mazuri sana. Mfano tu leo hapa kwetu Morogoro mjini mvua imenyesha. Ukienda hapa mto Kikundi hapa hakupitiki. Ukienda soko la Mawenzi hakuingiliki. Ukija katikati ya mji hapa hakupitiki. Tunaomba serikali tusaidie, iturekebishie mabarabara zetu, iturekebishie soko zetu, hata tukitoka na vitu vyetu huko mitaani huko vijijini huko tunafanya kazi salama. Kero langu la tatu ni vibaka sasa hivi wanazidi mitaani, vibaka wanazidi, vibaka. Wamefunga viwanda, wamefunga mazava, wamefunga kiwanda cha tumbaku. Sasa hivi vijana wote walikuwa wanaajiriwa pale, sasa hivi wako mitaani pale. Ukifika tu usiku tu ukikanika nguo tu wanachukua nguo. Tunaomba serikali yetu ya mkoa na rais wetu wa mnyonge, Rais Magufuli atusaidie ulinzi katika mkoa wa Morogoro. Vibaka wanazidi sana. Kwa hiyo ndio kero langu hiyo, na pongezi yangu nyingi sana kwa rais, aendelee kuchapa kazi. Tuko nyuma yake sisi wananchi, tutaendelea naye paka mwisho. Asante sana.
Mimi naitwa Mohamed Ali Juma, ni mkazi wa Morogoro mjini. So shughuli yangu mimi ni mtu wa kuhangaika katika mikoa, ni mjasiriamali. Lakini ninapenda kuongelea labda katika mkoa huu wa Morogoro mjini. Yaani Morogoro mjini, mheshimiwa wetu Dr. Magufuli John Pombe Joseph kwamba amefanya vitu vingi sana katika nchi, lakini by nature kabisa kuna jambo moja ambalo naona kwamba aliendi sawa, kwa sababu anasema Tanzania ya viwanda. Kwa mkoa wa Morogoro naona viwanda vinafungwa vingi sana. Sasa sijajua shida ni nini kwamba Tanzania viwanda vinafungwa, na kwa nini viwanda vifungwe? Hilo ni swali ambalo yeye atakiwa alijibu kwa sisi wananchi wake, na wananchi wengi sana hawana ajira kwa sababu ya viwanda vinafungwa, na Morogoro anategemea sana viwanda. Sijajua shida ni nini. Cha msingi zaidi nilichokuwa namuomba Dr. Magufuli John Pombe Joseph angalie upande wa viwanda kwa Morogoro, angalie ajira kwa vijana wa Morogoro, angalie hata riziki za na riziki za vijana wa Morogoro zinaenda vipi, kwa sababu mazingira yamekuwa ni magumu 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 sana sana sana. Miradi aliyoanzisha ni mizuri kwa baadaye. Je, hivi sasa tutaishi vipi? Miradi aliyoanzisha ya mwendokasi sio ya reli ni mizuri sana kwa baadaye, italeta manufaa. Hivi sasa tutaishi vipi? Maisha yamekuwa ni magumu sana sana sana. Kwa hiyo inamaanisha kwamba tunapenda serikali ingekuwa the best sana na vijana wake, ingekuwa the best sana na maoni ya watu.
Wasiwe na commanding mada zozote zile, bali wawe na rafiki sana na raia wake serikali, kiufupi ndio hivyo. Lakini pia naweza nikazungumzia upande wa kwa mabodaboda ama kwa mabajaji ama waisi, serikali imekuwa inaongoza vizuri sana katika watu hao, lakini kwamba kwenye upande wa mabodaboda naona kwamba serikali imewafanyia commanding kama kuwakamata sana pale ambapo ana makosa, lakini makosa pia kuna makosa mengine yanalazimishwa kuangaliwa kwamba mtu analazimishwa kosa ambalo hana. Umeona? Kwa pia hilo serikali wangekuwa wanaangalia watu kama hao. Nimepata malalamiko mengi sana kwa mabodaboda, inabidi niwasemee katika kitu kama hicho hapo pia. Lakini nashukuru kwa fursa hii, Dr. Magufuli anafanya kazi vizuri, lakini pia awe anaangalia na hali za watu zinavyoenda, kwamba Tanzania viwanda, basi Morogoro viwanda vionekane vimefunguliwa, watu wafanye kazi kama anavyosema mwenyewe Dr. Magufuli. Mimi ni hayo tu.
Mimi naitwa Michael Enoki Wambura, ni mkazi wa Morogoro, lakini nyumbani ni Musoma, natoka mkoa wa Mara. Hapa nipo kikazi, nafanya kazi katika kiwanda cha Lansiwani, kiwanda cha process tumbaku. Jambo ambalo kwa kweli nimefurahi na ambalo namwombea rais wangu, Mungu aendelee kumpa maisha marefu, ni hasa katika miundombinu ya mahospitali. Majengo ya hospitali kila wilaya na sehemu nyingine nyingi, kila unakopita ni kweli yamekaa vizuri sana. Sasa ninachoomba katika awamu hii inayokwenda ya miaka mingine mitano, 20 hadi 25, madawa, aboreshe madawa na madaktari katika haya majengo ambayo yamejengwa kila sehemu. Majengo mengine hayana madaktari. Kwa hiyo unakuta kwamba huduma hii ya afya bado inakuwa miundombinu ni mizuri, ila inakuwa haina dawa na madaktari ambao wanaweza kuwa wanasaidia hivi vituo viweze kufanya kazi vizuri. Kwa kweli, kwa hapo naomba rais wangu kwa juhudi alizozifanya aendeleze, aboreshe upande wa madawa, hivi vituo viweze kuwa na madawa ya kutosha na madaktari ambao wanaweza kuhudumia hivi vituo ili watu wananchi wa kawaida waweze kupata hii huduma vizuri. Sasa hizi tuna bima za afya ndio unakwenda, lakini unatibiwa vizuri, ila dawa tunapata kwenye maduka haya mengine ya watu binafsi. Sasa tukiwa tunapata kwenye hospitali zetu inakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo waboreshe madawa. Yeah. Eneo lingine ni upande wa maji. Kwa kweli napenda kushukuru hili aendelee kuliboresha. Maji yamekuwa ni mengi. Kwa mfano hapa Morogoro tulikuwa mwanzoni tunapata maji kwa shida, kwa mgao kwa mgao, lakini sasa hivi tunapata maji masaa yote, saa 24 maji ni mengi, na bado hii huduma inaendelea, na hata hawa idara ya maji kazi wanaoifanya kweli wanafanya kazi ni nzuri sana, na tunaona kadri mji unavyozidi kupanuka watu wanazidi kupata huduma ya maji. Kwa kweli kwa upande wa maji mimi nimshukuru sana sana, na aendelee katika juhudi na jitihada hizo, mambo yaende kukaa vizuri.
Kwa jina naitwa Seni, natokea Seni Deo, natokea Mkambarani, mkazi wa Mkambarani. Nafurahi Magufuli ametufanyia vitu muhimu sana. Zamani tulikuwa tunafanya kazi hela haifiki nyumbani, tukamatwa na matrafiki, lakini amezuia. Sasa hivi tunafanya kazi kwa uhuru. Ametuwezesha kupata elimu bure bila kuchangia madawati, kuchangia chochote. Mdogo wangu anasoma bure, anaenda shule vizuri, anafurahia huduma ya shule. Magufuli naye ametusababisha kwamba si bodaboda na watu wengine kwa ujumla tumepata fursa kubwa ya barabara. Barabara ilikuwa mbaya, mvua ikinyesha tutakuta sehemu za kupita, maji yanajaa, lakini Magufuli ameonyesha ushirikiano wa nchi wake kwamba anatupenda, ametengenezea barabara nzuri, kama ametuletea mwendokasi sasa hivi karibuni naona inaishia. Kwa hiyo mimi nampongeza sana Magufuli, ametengenezea barabara mitaro, maji hayajai kama hivi mitaro maji yanatembea. Kwa hiyo namshukuru sana Magufuli kwa kutengeneza barabara, na tuendelee na muunga mkono kwa awamu nyingine, atuendelee kutupa vitu vizuri.
Kwa jina naitwa Mohamed Simon, mkazi wa Morogoro mjini. Shukrani yangu kubwa kwa serikali, wametujengea soko la kisasa, stendi ya kisasa mbili, Mafiga pamoja na Msamvu. Isitoshe hata hivyo, serikali inayoongozwa na Rais Magufuli kwa sasa hivi hapa tunajengewa mradi wa umeme Kisaki. Kwa hiyo Ningemwambia mzee Magufuli ajitahidi hivyo ili atumalizie hii kidogo, na umeme nao ushuke chini hapa tulikokuweko sasa hivi, japo kuna gesi lakini na umeme kidogo nao ushuke chini. Ningependa labda nizungumzie kwa changamoto ya sisi wakazi wa hapa Morogoro mjini. Kidogo ukamataji wa bodaboda waangalie, wanaweza kuwakamata maafisa wenzao wa serikali, wanakamata vibindo. Japo mimi sio mtu wa bodaboda, lakini kidogo tunaona, tungeomba serikali hii kile kitu wanachokamata ndio zamana yule mtu wamchukue kwa taratibu tu, kwa sababu yule ni mwananchi na analipa faini yake. Kwa hiyo kero yangu mimi ilikuwa ni hiyo tu, na mapongezi yangu kwenye serikali, nadhani swala langu ni hilo nililozungumzia. Kumshukuru Rais Magufuli, aendelee kupiga kazi.
Mimi naitwa Rajabu Ramazani Mtali, mkazi wa Morogoro, kata ya Chamwino. Kwa kuhusu hii awamu ya tano tuliokuwa nayo ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli, sina la kusema zaidi ya hilo. Kuna mengi mema naona hii serikali imetutendea. Moja hapo kama uchukuzi, viwanda na heshima kwa wanyonge. Yaani wale wa juu waliokuwa naona chini tuko tabu, sasa hivi naona tunaenda sawa. Hakuna mtu anaosema unijui mimi nani. Ili la sasa hivi kwa serikali yetu hii lazima tumpongeze mheshimiwa. Siku za nyuma mtu wa juu akija anakuuliza wewe mimi nani, unakutana babani unijui mimi nani, wakati kosa sio la kwako, kosa la kwake. Hiyo naipongeza sana serikali yetu ya tano. Tatizo lililokuwepo licha ya kumpongeza hivyo, lakini serikali ya tano hii tatizo sasa, twende kwenye matatizo. Naona mimi ajira kwa vijana hakuna. Kama Morogoro ajira kubwa ni kupiga debe na kuendesha bodaboda. Hii ajira hapa mimi naona bado, namshauri mheshimiwa aliangalie la ajira. Morogoro tulikuwa kiwanda cha ni mkoa wa pili miaka iliyopita enzi ya Mwalimu Nyerere, mkoa wa pili kwa viwanda kutoka Tanga nafuata Morogoro. Sasa hivi viwanda hakuna, kwa hiyo ajira imekuwa tabu. Na baada ya kufufua viwanda vilivyokuwepo, mheshimiwa hapa amejisahau tunajenga viwanda. Sio ni mantiki ya kujenga viwanda wakati viwanda vipo vimekufa. Kwa nini tusifufue hivi? Hapa tuna Moploko ikimekufa, Kanivasi kimekufa, kinasuasua, tumbaku kimekufa, Leather Good kimekufa, zote hizo ilikuwa ajira. Kwa hiyo mimi namshauri mheshimiwa na waziri mwenye zamana aangalie hili, ajira inakuwa matatizo kwetu sisi. Hiyo ndio ushauri wangu mimi. Kwa mengine yote nampongeza mheshimiwa, amefanya vizuri na naomba aendelee kukaza buti. Tukipata ajira tutapambana.
Mtazamaji wa TBC1, tunapofika mwisho wa kipindi cha Tanzania Mpya ambacho kimerekodiwa katika manispaa ya Morogoro, nataka nikuachie sifa nne muhimu sana kwa ajili ya mkoa wa Morogoro. Kwanza kabisa, mkoa wa Morogoro uko katika kundi la mikoa mitano ambayo zinatengeneza kapu la chakula katika nchi ya Tanzania. Mikoa mingine ni pamoja na Njombe, Ruvuma pamoja na Mbeya, pia mkoa wa Rukwa. Kwa hiyo mkoa wa Morogoro una sifa kubwa ya kwamba uko katika Big Five, na katika kipindi cha ukoloni wa Mjerumani kuliwahi kufanyika utafiti juu ya bonde la mto Rufiji, ambapo sehemu mojawapo ipo katika mkoa wa Morogoro, na ikaonekana kwamba bonde hili kama litaweza kuendelezwa kwa kilimo cha kisasa lina uwezekano mkubwa kabisa wa kuweza kulisha nchi zote za Afrika kusini mwa jangwa la Sahara. Lakini sifa ya pili ya mkoa wa Morogoro, mkoa huu una hifadhi za taifa mbili, vile vile pori la hifadhi ya wanyama. Kwanza kabisa ni mbuga ya Mikumi na pili ni mbuga ya Nyerere, lakini vile vile pori kubwa la Selous, sehemu kubwa mojawapo ipo katika mkoa wa Morogoro. Na sifa tatu muhimu kabisa kwa mkoa huu, ni moja kati ya ile mikoa katika Tanzania bara ambayo iliweza kufanya kazi kubwa sana katika kukisapoti chama cha TANU kuweza kupigania uhuru wa nchi hii. Mkoani hapa, moja kati ya viongozi wa jadi wa machifu ambao walifanya kazi kubwa sana katika kusapoti chama cha TANU ni Chifu Kunambi, ambaye kwa hakika aliweza kuwasimamia wenyeji wa mkoa huu wote kuweza kufanya kazi ya kuinga mkono chama cha TANU. Na moja kati ya ngome kubwa sana ya chama cha TANU Kipindi napigania uhuru ilikuwa ni katika mkoa wa Morogoro. Lakini jambo jingine muhimu, mkoa wa Morogoro ni kati ya mikoa miwili ya Tanzania ambako ndipo mradi mkubwa wa kihistoria kabambe wa kufua umeme wa gharama nafuu katika mto Rufiji kwa maana ya Nyerere Hydro Power Project unatekelezwa. Mkoa mwingine ambapo mradi huu ni sehemu ya kutekelezwa kwa mradi huo ni katika mkoa wa Pwani. Na mwisho kabisa, mkoa wa Morogoro ndipo palipo na chuo kikuu cha Sokoine. Chuo kikuu cha Sokoine, kwa wale ambao wafahamu, kilitungiwa sheria mwaka 1984 mara baada ya kifo cha aliyekuwa waziri mkuu Mheshimiwa Edward Moringe Sokoine. Kutokana na uzalendo, kutokana na umahiri na kuipenda nchi yake, Edward Moringe Sokoine ambaye alifariki Aprili mwaka 1984 aliweza kutambuliwa na taifa hili na bunge likapitisha sheria kugeuza kitivo cha misitu ambacho kilikuwa hapa Morogoro ikiwa ni sehemu ya chuo kikuu cha Dar es Salaam, sasa iwe ni chuo ambacho kinajitegemea na kiwe ni chuo kikuu cha kilimo cha Sokoine, kikiwa na majukumu mawili makubwa. Kwanza kabisa ni kufanya utafiti katika sekta ya kilimo, lakini pili kuona kwamba utafiti ule sasa unawafikia walengwa, kwa chuo chenyewe kuwa na mashamba yake, lakini wataalamu wake pia kuona namna gani ambavyo wakulima na wafugaji wanaweza wakawafikia wakulima. Mtazamaji wa TBC, kipindi chako cha Tanzania Mpya hakina zaidi. Mtangazaji wako Rugenzi Kabale kutoka hapa Morogoro, ambapo nyuma unaona ni sehemu ya milima ya Uluguru. Nasema bye bye.